Uwanja wa Novembro 11 huko Luanda nchini Angola umeifanya Simba Sports Club wakaondoka na alama nyingine moja ambayo inawafanya kwenye michezo mitano kuwa na alama mbili. Simba Sports Club tayari hawana nafasi ya kuingia hatua ya robo fainali, lakini walionekana kuwa wenye furaha baada ya kupata ile alama moja, kwa maana ya kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo. Tunaenda kuangalia ni mahali gani ambapo Simba walifanikiwa kiwango cha kusawazisha bao dakika za jioni ili hali wakiwa pungufu. Niko na Leopard John, nyuma ya kamera ni Yusuf Ramadhani Mpuma. Leopard, kwanza nilimwona Matola kama ana furaha sana hivi. Hivi walichokifanya jana kinahitaji kufurahiwa?
Yeah, of course ni ile ndio nasema kwamba Simba ameamua kutoka na mtu. Amemshikilia mtu kwa mpaka dakika za jioni. Amesema sisi tumeshatoka, lakini na wewe pia.
Samahani nitumie neno gumu ambalo tumezoea kulitumia Uswahilini. Maiti imemng'ang'ania shehe.
Hiyo ndio umezungumza wewe. So jana ndo Simba ambacho wamekifanya, kwa maana akasema bwana sisi tumeshatoka, lakini na wewe ngoja kwanza, wewe ulitufunga kwetu na sisi tungoja tukuzalilishe mbele ya mashabiki wako. Anicet Oura anapokea pasi safi kutoka kwa Selemani Mwalimu, ana level scoreboard. Lakini by the way jana unaangalia ni moja kati ya mechi ambayo wachezaji wa Petro watajilaumu wenyewe the way ambavyo walipoteza chance nyingi sana kipindi cha kwanza, ni sehemu hivyo hivyo kipindi cha pili, kwa maana bado defense line ya timu ya Simba inaonekana bado imekuwa inafikiwa sana, inavuja.
Yaani ni defense ya shule ya msingi.
Yani inavuja.
Yaani zile wanavyocheza shule ya msingi ndivyo ilivyokuwa wanacheza defense ya Simba jana.
So unaona jana mtu kama vile Jibila Kasali, goalkeeper klabu ya Simba, alikuwa anafikiwa kirahisi, alikuwa yani defense line ikiongozwa na Roshan Dirak pamoja na Ismaila Toure, jana walikuwa hawana maelewano mazuri. Unaangalia goli la kwanza ambalo amefungwa Simba, alifungwa na Pedro Pinito. I think ilikuwa ni goli ambalo ukiangalia Ismaila Toure yeye ndio ilibidi awe wa kwanza kwanza kuclear ule mpira, lakini unaangalia bado alikuwa mzito kwenye kuruka ile area balls ambayo ilipigwa na winga wa timu ya Petro kwa maana ya Diaz. Lakini by the way Simba bado wanayo mapungufu kwenye kila mchezo, wamekuwa wanawasa na kuruhusu bao, sio kitu kizuri kwa klabu kama Simba. Lakini by the way Simba amefikisha alama 2 kwenye msimamo wa kundi na hii haiondoi yoyote kwamba bado yuko kwenye nafasi ya mwisho, kwa maana mpaka hivi sasa kundi bado linaongozwa na Stade Malien.
Kwenye michezo mitano. Yaani kwa lugha nyepesi Simba ni wa mwisho. Hana nafasi nyingine zaidi ya hiyo, ni wa mwisho.
Bado kwa sababu kwenye kundi hawezi kumfikia yeyote mwenye hizo alama, kwa maana hata kama akifunga mechi ya mwisho na Stade Malien anakuwa na pointi 5, ambapo hawezi kumfikia Petro wala hawezi kumfikia Esperance ambao wana sita sita.
Yeah. Anabaki na alama 5. Ambao wana sita sita sofa.
Yeah, of course. Lakini by the way jana Simba amecheza vizuri hasa dakika 70 na kuanzia dakika 70 kipindi cha pili ulikuwa unaona Simba ambayo iko pungufu, tulitegemea iwe nyuma muda mwingi, lakini kuna ile fighting spirit ambayo ilikuwepo kwa wachezaji kuanzia dakika 40 walikuwa pungufu, tunakumbuka. So why Petro alishindwa kuitumia hiyo advantage ya Simba kuwa pungufu? Unaona kabisa kwamba Simba walikuwa bora kwenye kukava ile eneo ambayo Shomari Kapombe alikuwa amemiss. Kuwa 9 kiwanjani sio mchezo, wenzako wako 10. And then unaangalia jinsi ambavyo mawinga wa timu ya Esperance walikuwa wana kasi, wakina Coutinho, yeah, of course walivyokuwa wana kasi.
Timu ya Petro.
Lazima uwe na energy ya kutosha ili kuweza kuwadhubutu. Unaona jana mtu kama vile Anthony Mligo alikuwa bora kwenye eneo hilo. Licha ya kwamba tulikuwa tumemiss muda mwingi tulikuwa hatujamuona mara baada ya kuingia kwa Kibabage. Kwa mtu kama vile Duchu, though alikuwa ana pressure lakini bado alikuwa anafanya kazi yake kwa
Jana kwa mara ya kwanza jana nimeona Duchu ameanza kuwa mkubwa, akili imeanza kukua.
Yeah. Of course the same pia hata kwenye eneo la kushambulia mwalimu Innocent Loemba jana binafsi yangu nimeona kile ambacho alikwenda kuleta kwenye timu. Chama the same, bila kumsahau Selemani Mwalimu. Huo ndo utatu ambao jana ulisaidia pia kwenye kusawazisha ile bao, kwa maana walikuwa wachezaji wanne, kwa maana Anicet Oura ambaye alifunga bao, Selemani Mwalimu pamoja na Ino Loemba ambaye yeye ndo alikuwa kwanza kwanza kufanya ile pressing. Lakini by the way Simba jana akacheza vizuri. Steven Barker bado ana wakati mgumu, mechi 8 kwa Simba, ameshinda mchezo mitatu tu peke yake.
Hivi ana clean sheet ngapi kwenye hiyo michezo? Clean sheet moja sio? Dhidi ya Mashujaa peke yake.
Mbili na ile ya ambao alifungwa 1-0 dhidi ya Fufuni I think kwenye mchezo wa Mapinduzi, lakini nyingine zote ameweza kupasuka. Kwenye kila mchezo amekuwa anaruhusu bao.
Ilikuwa Mwembe Makumbi Fufuni.
I think ni kati ya hizo mbili, kwa sababu mechi ya kwanza alitoka 2-1, nyingine ni Makumbi 1-0.
Ilikuwa Mwembe Makumbi. Fufuni walitoka 2-1.
Kwa hiyo unaangalia kwenye hizo mechi mbili pekee, lakini zingine zote amekuwa anaruhusu. So sio wastani mzuri kwa timu kama Simba.
Ukitazama the way ambavyo Simba walivyocheza kwenye mchezo wa hapo jana, kuna namna ambavyo kuna zile flashes za matumaini kwamba Simba inaanza kuimarika na kwa ile ambayo wanaitamani. Nimemsikiza Ahmed Ally anasema yes, wameanza kuipata timu yao, wameanza kuipata rhythm ya timu yao. Tuangalie wachezaji wawili, tumwangalie Anicet Oura, impact yake toka ameingia kwenye kikosi cha Simba kwa kutumia kigezo cha jana, lakini Innocent Loemba ambaye kidogo umemgusia. Tuanze na Anicet Oura. Ni mchezaji wa aina gani na nafasi gani ambayo anaweza akacheza akaonekana kwa bora? Mshambuliaji wa kati au wa pembeni?
Binafsi yangu nitamruhusu kutokea pembeni, kwa maana Anicet Oura ameonekana ana kasi, ana matumizi mengi ya akili. Jaribu kuangalia, kuna mpira mmoja hivi alikuwa anataka kumtoka beki wa Petro, akapiga chopu ambayo yule beki ambaye alikuwa ni Kinito akaenda akaunawa kwa mkono.
Akaona isiyo shida.
So unaangalia ile akili ambayo alitumia pale, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana psychological nzuri akiwa na mpira. Mchezaji ambaye amekuwa ana uharaka kwenye kufanya matendo, amekuwa anatulia. Angalia pasi ambayo alitoa kwa Selemani Mwalimu, alafu angalia ile action ambayo alifanya kwenda kukaa kwenye sehemu nzuri kabla ya kufunga. Hiyo ni akili ambayo mchezaji mwenyewe tu anakuwa nayo, mwalimu hamfundishi kwenye eneo la mazoezi, kwa maana ile ni mchezaji mwenyewe kuweza kujitengenezea nafasi. Lakini by the way unakuja kumwangalia mtu kama vile Ino Loemba kwenye kikosi jana, kwenye eneo la namba 10 alikuwa kuna kitu ambacho anakifanya, ulikuwa unaona ile creativity, yani ana ile creativity material, kwa maana muda mwingi binafsi yake nilikuwa namuona ana enjoy zaidi kupiga pasi kuliko hata kufunga. Pengine unaangalia kila pasi ambayo alikuwa anaipiga, alikuwa anaipiga kwenye eneo sahihi, pengine tu uharaka wa kimatendo wa players wa Simba ndio walikuwa wanashindwa kukava kwenye yale maeneo kutokana na fatiki ambayo walikuwa nayo kukimbia kiwanjani muda mwingi ndani akiwa pungufu. Lakini Ino Loemba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye eneo la namba 10 anaweza pia hata akamfanya mashabiki wa Simba waweze kumsahau Chama, kwa maana ameonekana kuweza kuwa bora. Na jana pengine mwalimu angeliona ili mapema, aidha angekuwa hata sehemu ya kikosi, kwa maana jana Morris Abraham hakuwa sehemu ya mchezo kabisa jana, kwa sababu alikuwa anaangalia, alikuwa hana uharaka wa kimatendo, alikuwa bado hana ule sharpness, alikuwa bado ni mzito kwenye mechi kama ile ya kimaamuzi ambayo muda wote wa mchezo lazima uwe sharp. Lakini hilo Loemba ameonekana kuwa sharp kwenye hilo eneo.
Nimemtazama Ino Loemba, anaonekana ni mchezaji mzuri akiwa na mpira mguuni, lakini anapokuwa hana mpira ni abiria uwanjani. Ni kweli mfumo wa kisasa wa mpira wa miguu unahitaji mchezaji wa aina hii, au kuna kitu maybe Steven Barker anaweza akakifanya kumfanya yes awe ni mchezaji ambaye anakuwa na involved kwenye mchezo pale ambapo Simba inakuwa haina mpira?
Mimi kwenye abiria uwanjani hiyo na ninakataa. Angalia goli ambalo Simba anafunga, Ino Loemba ndo alikuwa wa kwanza kuweza kufanya ile pressing, kwa maana ile, yani ile ni physical battle.
Ingine unayokumbuka ni ipi? Ukiachilia mbali ile physical battle pale.
Yani jaribu kuangalia, yani pale tunasema kwamba ni Simba alikuwa anafanya high press, kwa maana bado alikuwa katika zoni yao, kwa maana zoni ya timu pinzani. Kwa maana sasa angalia ile action ambayo alifanya, kujiamini, anakwenda anaweka physical battle, anawini mpira. Uweze kusema kwamba mchezaji ambaye ni abiria kiwanjani. Abiria kiwanjani yeye jukumu lake ni kwamba anajipossess tu kwenye eneo la kufunga and then ana create ama anafunga yeye mwenyewe. Lakini Ino Loemba alikaa kwenye eneo sahihi, kwa maana alikuwa anafanya man to man marking, akamuini yule mchezaji wa Petro, akachukua boli, akapiga pasi ambayo Anicet Oura akaweka pembeni kwa mwalimu, mwalimu akafunga.
Kwa lilo tukio moja linatosha kusema ni mchezaji ambaye Simba inapokuwa inahitaji kupaki basi, wamekutana na mvua ya Al Ahly, wanaweza wakamtumia kama sehemu ya wachezaji ambao wanaweza wakainusuru Simba kwenye high pressing.
Yeah. Why Al Ahly lakini?
Mpira wa Afrika catalyst ni ya, na, I mean, nini, carbon 14 ya mpira wa Afrika ni Al Ahly.
Sa of course, lakini mimi binafsi yangu sijamruhusu bado, pengine tungepata mechi nyingine kama zile. So just imagine, huwezi kumtemzi mtu kama abiria kwenye mechi kama ile ambayo Simba wako na tempo muda wote, anakwenda kufanya pressing afu nasema ni abiria kiwanjani. Pengine tungeshuhudia mchezo kama Simba na Mtibwa Sugar, Simba na Niliu, pengine ongejaji, lakini mimi binafsi yangu bado Ino Loemba ni mchezaji ambaye kwenye kufanya pressing amekuwa anaonekana kuwa bora zaidi.
Anyway, tujipe muda. Anyway, Simba Sports Club time yenu ndio kama imeshakata hivi, mmekumbuka shuka asubuhi. Inawezekana sare ya jana ingekuwa ni ya kuwapeleka hatua ya robo finali, lakini ndio kwanza mna alama mbili. Hii ni The Golden Boot, tumewaangalia Simba kwa kina. Mimi Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John, Yusuf Ramadhani Mpuma nyuma ya kamera.